Hujamsikia, naomba nikukumbushe alichokizungumza. Ni kwamba kauli ya ubaya ubwela sasa hivi inafanya sana kazi kwa upande wa wao wana Young Africans. Uelekeo ni mmoja na wana wasiwasi wanaanza wao, mnafuata nyie. Kwenye hili wewe unaweza ukaliweka vipi upande wa klabu bingwa na shirikisho? Mnakwenda kama wawakilishi au kila mmoja afe na jambo lake?
Mimi nafikiri ukirudi katika Injili kuna andiko limesema kila goti litafanyaje? Litapigwa. Na moja ya kupigwa kwa sababu kila mmoja atakuwa ameyafanya ya kwake. Kwa hiyo sisi tunakwenda kama sisi Simba na wao watakwenda kama wao.
Sio kama sisi tunahesabu mnakwenda kama
Hakuna bendera pale ya kupeana kubebeana timu ya taifa. Timu ya taifa ndio unakabidhiwa bendera. Pale kuna bendera unakabidhiwa.
kaka, mnapewa mpaka ndege wawakilishi.
Nasema hivi, nani anapewa ndege?
Si ndege hapa mama anatoa.
Wewe kakwambia nani haya maneno?
Nimemsikia Juma akizungumza hapa.
Acha nayo Juma bwana.
Au ndo anaomba?
Shida uwezo mdogo
Yani Young Africans.
wa kufahamu. Sisi inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tunaondoka tarehe 4, wao wanaondoka tarehe 3. Hapo unazungumzia ndege moja.
Juma amelala wapi na ameamkia wapi?
Sasa shida kila mmoja tu unaweza kumpa nafasi ya kuzungumza, lakini haelewi kile ambacho anachokizungumza. Mimi ninavyofahamu ratiba na utaratibu, Dar es Salaam Young Africans wanaondoka tarehe 3.
Wanatangulia.
Simba wanaondoka tarehe 4. Sasa hii mnaposema kwamba imetoka ndege wanaondoka.
Yani Young Africans wanaondoka kesho.
Ya. Kwa hiyo hii utaratibu kama upo umebadilika, mimi siwezi kupinga, lakini ninachojua kila mmoja ataondoka kwa muda wake.
Na kila mtu na habari zake wakifika huko.
Kila goti litapigwa shehe. Na mimi nataka niwaambie hii, niseme tu, kuna mtu anakwenda kudhalilisha taifa hili.
Hakuna dua yote.
Kuna mtu anakwenda kuiaibisha nchi. Kwa sababu mmoja kwanza ameshazoea kuidhalilisha nchi. Na ukitaka kujua ameshazoea kuidhalilisha nchi, juzi kuna mtu amepigwa goli 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, klabu bingwa barani Afrika, goli 2.
Huyo ndo anayedhalilisha.
Inshallah na ataendelea kudhalilisha, lakini siku zote alipokaa Kulwa na Doto lazima mmoja anakuwa na akili nzuri, mmoja kidogo anakuwa na afya ya akili inamsumbua.
Yani Young Africans.
Wewe nimesema Kulwa na Doto mimi.
Yani waliopoteza
Nimesema walipozaliwa watu wawili, akazaliwa Kulwa, akazaliwa na Doto. Uelewa unakuwa haufanani. Nimesema kuna mmoja juzi amelidhalilisha taifa, kataa Jafet nikupe 20,000.
Young Africans
Nimesema hivi, kuna mtu juzi amedhalilisha taifa. Na siku zote wanasema tabia inajenga nini? Mazoea. Hawa wamezoea anakwenda kulidhalilisha tena taifa. Jafet, mimi nasema tarehe 9 nitafute na ya kwangu ya muoni nataka kusema.
yanahusiana na hii Young Africans.
Nitafute tarehe 9 kuna yangu nataka kufanyaje? Kusema. Kuna mwanafalsafa mmoja anaongoza katika kikundi cha Simba anaitwa King Faida. Ana kijimbo chake kidogo sana anakiimba kama mliwahi kukisikia. Anasema ya jangwani mmeyasikia, ndio. Makamo na rais wake hawaelewa. Nitafute tarehe 9.
Mikoi wewe.
Hey, nitafute tarehe 9. Makamo na rais wake hawaelewa. Wewe nitafute tarehe 9, mimi nina jambo langu nataka kuongea hapa station.
Yaani makamu sasa hivi Arafati na engineer.
Unasema wewe, mimi nimekwambia mwanafalsafa King Faida.
Wewe hizo taarifa umezipatia wapi?
King Faida huyo ana kijimbo chake, hoja yuko kukisikia. Ya jangwani mmeyasikia, ndio. Makamo na rais wake hawaelewa. Sio mimi, mimi nagezea tu. Utanionea.
Sababu ni nini Mikoi?
Anajua mwenye King Faida kijimbo chake sawa.
Sasa kwa nini uimbe kitu ambacho usichojua sababu yake? Mikoi?
She, si kila ngoma kila mwanadamu unajua kucheza. Nenda katafuta asili ya Kinyantindili cha Kindengereko uone namna ambavyo wanavyofanyaje, wanavyocheza. Na nenda katafute watani zangu, ikifungwa 3 tu wanaume njoo nikupe 20,000.
Ugenini. Yaani wao wakifungwa Young Africans.
Nasema sijasema Yanga, nimesema wewe Jafet moja kunigombanisha.
Yaani Simba wakifungwa. Simba.
Yaani kuna mtu akipigwa goli 3 tu mwanaume njoo chukua 20,000.
Sasa hapo ni Simba au nini? Weka bayana tuelewe.
Tarehe 9 si nimekwambia wewe njoo, kwani una shida gani?
20,000 yangu nitaikuta.
Tena nakuchenjia bukubuku ili upate nyingi mfuko upate kujaa.
20.
Umeatimba baba.
Mimi tena.
Hey, wewe unamfunga mtu ana mechi 7 hajapata hata suluhu, anapigwa kila siku, unamfunga unakuja kutamba.
Kaangalia msimamo wa ligi ya Tanzania utajua mechi gani, timu gani hiyo. Mechi 7 mfululizo anakufa tu, alafu unatamba katika mara boko, alafu unasema nimerudi tena.
Yaani Namungo
Mechi 7. Alafu unachukua nyundo unakwenda kuwa sisimizi.
kaka ulilia Mwanza kaka, ulilia Mwanza, kwa nini asifurahi?
Hawajabaki mtu Dar es Salaam. Mwanza Simba kafungwa na nani? Na ukisema nakupa 5,000 na nani kafungwa?
Hajafungwa.
Ah, sasa mimi naliaje timu haijafungwa? Wewe japo unabada maneno.
Sasa minong'ono ilikuwa nini ya mkuu wa mkoa? Ulikuwa unaogopa nini kwa mkuu wa mkoa?
Nani?
Wewe kwa mkuu wa mkoa ulianza kuzungumza hapa.
Mimi nimeogopa nini? Nimeogopa kwa nini? Mimi nimekwenda kufundisha utaratibu wa kanuni na mpira wa miguu unavyotakiwa. Na nimesema siku zote katika mechi, kwa mujibu wa taratibu za FIFA, kwa mujibu wa taratibu za CAF, kwa mujibu wa taratibu wa chama cha mpira, kabla ya mechi uwanja unaochezewa anatakiwa mgeni afanyeje? Aende. Hatakiwi muhusika yoyote wa timu nyingine pinzani kuwepo katika hilo eneo. Nimegombana na mtu mimi?
Nilisikia kaka ulianza kulia mkuu wa mkoa
Ah, uelewa wako tu osha. Uelewa wako tu.
yule Yanga kaka.
Uelewa wako tu. Uelewa wako tu.
Eh bana, salamu zako sasa. Wiki la klabu bingwa mwezi wa 12 tarehe 2 mwaka ni 2024 tamati, tukiwa tunaelekea kufungua 2025 mwaka ambao tunautarajia kwa matukio kadha wa kadha, ikiwa ni AFCON lakini mengineo ambayo yatajiri huko shirikisho ya CRDB, na zile kelele za hivi sasa ambazo mnazizungumza mtafahamika kwamba ndio mnyama atakuwa ni bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika au la, tusubiri vinginevyo.
Ya, mimi nafikiri tupe muda wakati muda. Mimi naamini kila mmoja ameshuhudia mashindano yanaendelea. Kama nilivyozungumza hapo awali, timu zinaondoka. Mimi nafikiri mwisho wa siku tutajua kile nani ambacho amejiandaa vizuri ni yule ambaye atapata matokeo mazuri. Lakini sisi kama Simba target yetu tumeitengeneza vizuri kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Kimsingi tuwe na subira tu.
Kushukuru sana Mikoi Kisugu.
Asante, nami niwashukuru sana, lakini niwaambie Mwalila Cup bado inaendelea na leo ngoma inapigwa Mwalila Cup.
Kaka haijaisha kaka, kwani ile ilikuwa hatua gani?
She, hatua sasa hivi ziko za makundi.
Yeah? Ile ilikuwa hatua mtoano. Mbona inachukua muda mrefu sana?
Makundi shehe, kwa sababu tumeweka katika ligi watu wapate burudani, sio mtoano watu washindwe kupata burudani. Kwa hiyo kwanza mnaweka kwenye makundi, mkishatoka kwenye makundi mnakwenda kwenye robo, mkishatoka kwenye, yani mfumo namna ambavyo unavyoendeshwa shirikisho barani Afrika ndio mfumo ambavyo unaendeshwa Mwalila Cup.
Mwalila amejipanga kaka.
Mwalila amejipanga, mwanasheria leo yuko vizuri, yuko sawa sawa, mambo yanaendelea vizuri, lakini jambo kubwa tuendelee kuwashukuru ndugu zetu Muslim Nasoro Muslim mzee kutoka pale Sumbawanga, kazi inakwenda vizuri, kila jambo liko sawa sawa. Lakini kimsingi tu niwaambie watu wote tuendelee kuomba dua, inshallah Mwenyezi Mungu atataendelea kutupa afya njema na kila kitu kitakaa sawa sawa.
Umetisha.